Kwa wakulima kwa kuuza kwa dola.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu alitoa onyo kwa viongozi wa serikali kutojihusisha na biashara ya pembejeo na vishada kama hawana mashamba ya tumbaku. Vishada ni mafungu yenye majani ya tumbaku 10 hadi 12 ambayo yako tayari kuuzwa.
Tunachosema, tungependa ulime shamba lako liwe shamba darasa, lakini lazima uwe mwanachama wa AMCOS. Alafu kishavuna kauze rasmi. Katazo hili la viongozi wote wa serikali kutojihusisha kufanya biashara pembejeo wala vishada ukiwa hujalima shamba. Kwa hiyo mmenisikia ma DC, madedi na wote ambao si kwenye kategori hii, wakurugenzi, wakuu wa idara, limeni liwe shamba darasa na mjiunge kwenye AMCOS. Itapendeza sana. Tena utahamasisha kweli. Lakini usionekane unafanya biashara na wala usithubutu kumtumia mtu. Tutakujua tu.
Siku iliyofuata, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekea wilayani Sikonge. Akiwa hapo alipata fursa ya kuzungumza na watumishi na watendaji wa wilaya hiyo.
Ndugu watumishi, ni vyema tukakumbushana hili la uwajibikaji. Serikali hii inasisitiza uwajibikaji, lakini pia tunasimamia uwajibikaji. Serikali hii pia nayo inahitaji uadilifu wa watumishi, na sisi tunataka kila mmoja awe mwadilifu. Tunapozungumzia uadilifu, maana yake kupokea maelekezo na kutekeleza na kupeleka mrejesho.
Akiwa kwenye kikao na watumishi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimtaka mweka hazina wa wilaya ya Sikonge Bwana Evans Shemdoe ajieleze ni kwa nini ameshindwa kufikisha asilimia 80 ya makusanyo ya ndani, na alitaka apate maelezo yake ifikapo Agosti 25 mwaka huu.
Jukumu lenu kwenye eneo hili, lazima tuungane pamoja kukusanya mapato kwenye vyanzo vyote tulivyobaini, tunavyojua kwamba vitatuingizia mapato. Na mwaka huu tuliwekeana malengo ya kukusanya fedha, na tulikubaliana kwamba kila halmashauri lazima ikusanye fedha kwa zaidi ya asilimia 80. Mkurugenzi, mweka hazina upo?
Nipo.
Mapato ya ndani mmekusanya kiasi gani?
Mwaka wa fedha 16/17 tumekusanya kwa asilimia 75.5.
Mbona hatujafikia asilimia 80? Mweka hazina?
Ndio mheshimiwa.
Vipi? Mbona kimya?
Tutajitahidi mheshimiwa mkuu tuweze kufikia.
Lini? Mbona muda umepita?
Tutaangalia kasoro na kurekebisha mheshimiwa.
Mbona wenzako wa Nzega wameweza kukusanya mpaka asilimia 113? Wewe chini ya 80. Kaliua wamekusanya asilimia 91. Nzega DC asilimia 80. Mvua zilinyesha Nzega na huko hazikunyesha. Sasa tumeanza mwaka mpya wa fedha. Kwanza nataka maelezo, na jana nimetoa maelekezo. Maelezo yatakayonishawishi kwa nini nyie hamkufikisha asilimia 80 kama malengo ya chini ya ukusanyaji ndani ya halmashauri. Kwa sababu mkakati wetu ni zaidi ya asilimia 100. Kiwango cha chini ya asilimia 80. Tahitaji maelezo ya kina.